Praise the name of the Lord. Watu wa Mungu, tuna watu ambao wako kwenye nyumba za Mungu na wanasema wameokoka, hata wengine ni wachungaji, lakini mioyo yao haiwezi ikamfanya Mungu awalete watu katika kingdom yake, kwa sababu ya vile mioyo yao, hata sijui naweza nikaelezea namna gani, lakini upendo wa Mungu ni wa ajabu. Twende katika kitabu cha Zekaria 3. Zekaria 3, nataka uone upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Hapa kuna mtu ambaye anaitwa Joshua. Zekaria 3, Zekaria 3. Baba, ni asante kwa upendo wako juu ya maisha yetu. Wengine kama si upendo wa Bwana, sijui tungelikuwa wapi, hata hatugelikuwa watumishi wa Bwana. Inasema ya kwamba kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kulia ili kushindana naye. Praise the name of the Lord. Huyu ni nani shetani anataka kushindana na yeye? Ni kuhani mkuu. Hata si kuhani mdogo. Kuhani mkuu ni kusema ya kwamba kama vile hapa tuko, niko na mapasta wengi sana, niko na wachungaji. Pastor Magi yuko hapa, Pastor Bethi yuko hapa, Pastor Steve yuko hapa, tuko na Pastor Christine, tuko na wachungaji wale wengine akina Nicholas. Hata ukiangalia zile viti zote ni za wachungaji, lakini kile kiti si unaona ni kubwa, kile ndicho cha kuhani mkuu. Sasa shetani hakuwa anataka hawa wadogo, anataka huyu kuhani mkuu. Na anataka kuhani mkuu kwa nini? Nilikuwa nafuatilia kwa nini alikuwa anataka kushindana na kuhani mkuu. Wacha tuendelee uone. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki ni kinga kilichotolewa motoni? Aha, tuendelee. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo yenu, inaona pande hiyo inasema alikuwa amevaa nguo chafu. Na ni nani? Kuhani mkuu ambaye amevaa nguo chafu. Kwa hivyo ndio maana shetani alikuwa anataka kumvamia. Ndio maana shetani alikuwa amesimamisha mambo, kwa sababu yeye ni kuhani na amevaa nguo chafu, amejichafua, ameharibu salvation yake. Kuna kitu alichokifanya kinyume na mapenzi yako, huyu nataka na mimi nimfamie. Ha? Sana. Naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Kuhani mkuu amevaa nguo chafu. Praise the name of the Lord. Lakini angalia upendo wa Mungu. Hata kama kuhani mkuu amevaa nguo chafu, Mungu hakukubali shetani amfamie. Mungu hakukubali shetani afanye kile alikuwa ametamani kukifanya kwa Yoshua, kwa sababu amevaa nguo chafu. Tuna watu ambao ni watu wa Mungu lakini wamevaa nguo chafu. Tunafaa kufanya nini? Wapendwa, tuwaombee na tuwashikilie. Praise the name of the Lord. Unaweza ukajipata umechafuliwa na mambo. Unaweza ukajipata ya kwamba kuna mambo ambayo yamefanya nguo yako iwe chafu. Haya, tuendelee. Naye malaika akajibu akamwambia, kabla hatujaenda hapo, ningetaka tushike ile neno ambalo Mungu limesemekana pale, ati Yoshua ni kinga moja imetolewa kwenye moto. Kwa hivyo Joshua kuna wakati ambao alikuwa mmoja wa wale walikuwa wanaakisha moto wa Bwana uliokuwa unafanya kazi kinyume na shetani na kinyume na mamlaka yote ya giza. Lakini Yoshua akawa ametolewa kwenye moto, akawa sasa ni kinaitwa kinga. Bwana apewe sifa. Kimetolewa kwenye moto, yani nigeshinga kirutitwo riko. Twi hamwe, Mwathani arogocwo. Ni kama kuni moja katikati ya zile kuni zingine, lakini hii kuni imetolewa kwenye moto.
Shetani Yesu ama malaika akamwambia kwamba usimguze, maana hii ni kuni moja, ni vile tu haiko kwenye jiko. Mwathani arogocwo. My friend, sijui kana kwamba kwenye haya maisha ushawahi jipata ya kwamba hata ushirika hautaki kwenda. Mwathani arogocwo. Kwenye hii salvation kuna wakati unafika kwa maisha ya mwanadamu unasikia hata kanisa leo na ikae. Bwana asifiwe. Hujawahi kaa nyumbani siku moja? Eh? Hujawahi kosa kwenda kwa waumini wale wengine ukasikia kwamba sitaki kwenda? Mwewe sasa ni kizinga kilikuwa kimetolewa kwenye moto. Maana wakati huo hukuenda kuchochea moto wa Bwana. Wakati huo hukuenda gutungania, ndwathire gutungania mwaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na twanatĩra maũndũ-inĩ, twanatĩra nginya kesha tugakoma. Eh? Bwana apewe sifa. Sasa aliambiwa kwamba hiki ni kinga kimetolewa kwenye moto, kwa hivyo wacha sasa uone upendo wa Mungu kwa mtu wake, kwa sababu ile kazi Mungu amekufanyia hawezi kubali hiyo kazi iwe ya bure, hata kama ni nani atasimama mbele za Mungu akuharibu. Mungu hatakubali. Ngai ndangĩtĩkĩra gũkũmomora na ndagakũneana mwĩrirĩrio-inĩ wa thũ ciaku. Mwathani arogocwo. Kwĩ wĩra, kuna kazi Mungu amekufanyia ambayo hiyo kazi anaidhamini sana na hawezi kuiachilia. Amen. Naye malaika akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi chafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani kubwa. Praise the name of the Lord. Tarorai wendo wa Ngai. Rorai wendo wa Ngai, andũ a Ngai. Kuhani mkuu amejichafua, no Ngai ndanamũte. Mwathani arogocwo. Mungu amekemea shetani kwanza, alafu baadaye akasema ya kwamba atolewe hizo nguo, na sio malaika ameambia. Bible inasema ni wale waliokuwa karibu. Kwa hivyo wewe ndio uko karibu na huyo mtu, wewe ndio uko karibu na huyo mama, wewe ndio uko karibu na huyo sister. Na niĩ njugaga atĩrĩ, andũ a Ngai, unaweza shindwa na kwenda kuhubiria mtu aokoke, lakini hiki kizinga ambacho kimetolewa kwenye moto unaweza kukirejesha kwenye moto. Unaweza ukaenda ukampatia mtu nguvu, ukamtembelea, ukamuuliza maswali, mkaomba na yeye, ukampatia tumaini la kesho. Praise the name of the Lord. Na huyo mtu akarudi kwa Mungu. Na kuna siku niliwaambia kwamba wapendwa, ni vizuri sana katika maisha yako jifunze kuwa fundi ambaye anaweka viraka kwa nguo zile zimeraruka. Zamani nguo ingeraruka haigetupwa, ilikuwa inawekwa viraka na inaendelea kuvaliwa. Si ni kweli? Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩega andũ a Ngai ta kũhũra andũ a Ngai iraka. Amen. Tigai kũreka andũ a Ngai more o ũguo, mahũre iraka tũkinye matu-inĩ. Hata kama atafika mbinguni na zile ile kama kale kakoti kalikuwa ka Joseph. Joseph alikuwa ameshonewa na baba yake nguo ya marangi mengi. Haleluya. Mwenye haki Bible inasema anaweza akaanguka mara ngapi? Amen. Hai, hamjui? Mara 7. Kwa hivyo kama mtu hajafikisha mara 7. Amen. Bado ajitie nguvu, maana msalaba niĩ njugaga igũrũ nĩ kũraihu mũno, mbinguni ni mbali sana. Na kitu kingine ninasemanga ni ya kwamba wewe ambaye umepewa nguvu za kustahimili na kushinda majaribu, wanaoshindwa usiwahukumu, wasaidie wawe kama wewe. Praise the name of the Lord. Kama unaweza kuchukua time yako na kumuongelesha yule mtu na kumsaidia yule mtu. Kunaye bishop mmoja na ni archbishop, anasema wakati Mungu alimuita alikuwa na roho ya uasherati, roho ya ukahaba, na anasema hiyo roho ilimsumbua muda wa miaka 10, 10 good years.
Na alikuwa analia sana mbele za Bwana, kimwambia my God deliver me. Anaomba, anafunga, anajua sasa niko sawa, si nimetoka katoroni, sasa niko na nguvu za kushinda. Akimaliza one month, tumukumie Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ndirekĩra mehia hinya, Mwathani arogocwo. Na ndirera andũ a Ngai mehie, no nĩ kũrĩ mũndũ Ngai arakwĩra ũthiĩ ũnyitĩrĩre. Mwathani arogocwo. Kwĩ mũndũ Ngai arakwĩra ndũkae kũreka mũndũ ũcio re, buatĩrĩra ngoro ĩyo tondũ ĩna bata nayo. We nĩwe wĩ hakuhĩ, we nĩwe ũrabatara ũrute mũndũ ũcio nguo ĩyo ĩna gĩko. Mwathani arogocwo. Na we nĩwe ũrabatara ũmwĩkĩre nguo ĩyo ĩna riri. Hĩndĩ ĩmwe twĩ harĩa kĩanda tukiwa pale chini, kuna vijana walikuwa wame backslide, walikuwa watatu, na nikaambia Mungu, Mungu, sio mimi tu ninahubiri kuhusu mbinguni, naomba hao vijana wasiwahi rudi kwa kanisa la Holiness of Christ. Amen. Naomba uwapeleke kwingine, wapatie mtumishi mwingine awapeleke mbinguni. Na tukaongea na Mungu, nikaona kama amenisikia. Sijui kana kwamba kuna kitu ushaiomba ukaona kama mmekubaliana na Mungu, imeenda na haitaifanyika tena. Hiyo niliona imeenda. Ilikuwa Friday, Mungu akanipata, nilikuwa kwenye maombi. Akaniambia kesho fulani na fulani na fulani. Kwanza aliwataja na majina. Watakuja, wanataka kuokoka na wanataka kunirudia. Bwana asifiwe. Kamwambia Mungu, tuliongea na wewe na nikakwambia sio mimi tu mchungaji, wapeane mikononi mwa mwingine. Na hiyo tuliomba, niliomba na tukaaminiana na tukamaliza. Mungu akaniambia, imagine Mungu hata hana shughuli na mimi, aliniambia Mûirûrî, na wakija hawana nguo za kuja Sunday. Leo ni ndĩrathiĩ na mbere na kwaria na yeye anaendelea kuongea. Kaniambia uwapeleke Kiambu, uwanunulie nguo mpya wote na viatu. Sio mutuba. Tuko pamoja? Nguo mpya na viatu. Watakuja waokoke na niwanunulie nguo mpya na viatu. Kaambia Mungu hapana. Mungu ni kama Praise the name of the Lord. Mungu aliniuliza, Mûirûrî, nimekuambia watakuja kwako ama kwangu? Hata mimi nikaona haya na ni kwako. Kamwambia kwako. Nikamwambia sijasema kwa, akaniambia sijasema kwako, nimesema kwangu. Kaniambia Mûirûrî, unaweza ukasuiria mtu aje kwangu na huku ni kwangu sio kwako. Kamwambia hapana. Hapana, siwezi. Bwana asifiwe. Mungu akaniambia basi hiyo nguo utawanunulia? Nikamwambia eh. Akaniambia pesa zote uko nazo ni mimi nimekupea. Nilimwambia nĩngũthiĩ, kama hivyo ndivyo uliona unitumiange, nitatumika. Bwana asifiwe. Haya, Saturday nimekaa tu hapo kanisani, nilisikia kwenye ofisi mlango umegongwa, kuangalia wale vijana watatu na wamekaa chokora. Wakaniambia, Dad, umetutoa mbali sana, ulituonya, ulituambia, lakini hatukusikia. But tumejiita mkutano na tukasema tunataka kumrudia Mungu, na tunajua makanisa mengi sana, lakini tumeona hatutaenda chini ya hao, tutakuja kwako, wewe ndiye baba yetu. Ningefanya nini? Niliwaombea, nikawaweka kwa gari yangu, tukaenda Kiambu, kawanunulia nguo, Sunday wakakuja kanisa. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Don't give up. Usife moyo kwa sababu ya mtu wa Mungu. Na usikose kulifanya lile jambo ambalo unasikia Mungu akisema ulifanye. Bwana asifiwe. Wewe mtumishi wake na uliamua kutumika, uliamua kutii, uliamua kumsikiliza, uliamua kumfanyia kazi. Na hiyo ni moja ya kazi ambazo Mungu anataka usifanye. Oh, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hebu uliza mwenzako kama ataenda. Amen. Utaenda ni ũgũthiĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Utaenda kutia huo moyo nguvu. Utaenda kuurejesha huo moyo kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Mungu anataka tuiendee hiyo mioyo, tuirudishe ndani ya uwepo wake. Praise the name of the Lord. Ingia mbele za Bwana, ingira mbere ya Ngai warie nake, ongea na Mungu dakika moja, umwambie akusaidie kuweza kuifikia mioyo na kuirejesha ndani ya uwepo wa Bwana, ndani ya ufalme wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kama Mungu hakuangalia yale yote Paul alikuwa ameyafanya, alimuita mtumishi wake na akampaka na upako wake na akamtuma kwenye Injili. Mungu anaweza akageuza na akarekebisha. Mungu anaweza akabadilisha moyo wa mtu. Wewe unafaa tumfikie, naye Mungu aifanye kazi yake. Baba, katika jina la mwanao, nimekuheshimu sana kwa sababu ya kazi uliyoifanya kwa Yoshua. Nakushukuru sana kwa sababu ya kazi ambayo inafanyika kupitia damu ya Yesu Kristo. Bwana, kwa ajili ya upendo ulimtoa mwanao wa pekee ili yeyote asije akapotea. Baba, ninaomba wale wote walikuwa kwenye njia ya kupotea, usikubali hata mmoja apotee. Ninaomba ya kwamba Bwana wa mabwana ukamwelekeze kwenye njia yako ya kweli. Tunaomba kwa sababu ya all backsliders, tunaomba kwa sababu ya all backsliders waliorudi nyuma katika salvation, walioiacha njia yako, waliotenda maovu, waliokasirisha roho wako. Tunaomba kwa ajili ya siku ya leo ya kwamba mfalme wa amani utaifikia mioyo yao, utawarejesha katika uwepo wako. Baba, ninaomba kwa ajili ya makuhani, ninaomba kwa ajili ya wachungaji, ninaomba kwa ajili ya wainjilisti, ninaomba kwa ajili ya manabii ambao wametoka nje ya mapenzi yako, ninaomba kwa ajili ya waimbaji ambao wametoka nje ya mapenzi yako. My God, it is my prayer ya kwamba mfalme wa amani utawarejesha ndani ya uwepo wako, Bwana wa mabwana, wasije wakapotea kama vile ulimrejesha Yoshua. Ninaomba ukamrejeshe huyo bishop, ninaomba ukamrejeshe huyo reverend, ninaomba ukamrejeshe katika jina la mwanao. Ninatubu dhambi kwa niaba yao, ninatubu dhambi kwa niaba yangu. Wale wote tulionyoshea mikono, ninaomba ya kwamba utusamehe. Baba, ni watumishi wako, ni makuhani wako, hata kama walitenda uovu tulioujua, tuliousikia, ninawaita mbele zako Bwana wa mabwana, kaweze kuwarejesha, kaweze kuwahurumia, ukaweze kuwasaidia, kaweze kuwatetea. Ninaombea baba zangu wa kiroho, ninaombea our spiritual authority. My God, help them. My God, simama na wao. My God, forgive them in the mighty name of Jesus. Walifanya kazi kubwa ili tuwe vile tulivyo, hata kama wamekukosea, ninaomba msamaha kwao katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, asante Mfalme Mungu wa Yoshua, kwa maana ulimhurumia Yoshua. Ninaomba kwa ajili ya makuhani wakuu. Makuhani wakuu ni maarchbishop, makuhani wakuu ni maaposto, makuhani wakuu ni mabishop, makuhani wakuu ni mareverend, makuhani wakuu Bwana ni manabii. I pray, Jehovah God, ya kwamba utawasamehe. Ninaomba urejesho katika kanisa la Kenya, ninaomba urejesho katika kanisa la Kristo, ninaomba urejesho katika dunia nzima. In the name of Jesus, Father, forgive them. Simama na wao, simama na mie. Baba, nisaidie nifike nguo nzuri. Bwana wa mabwana, nipe nafasi ya kusimama mbele zako, kwa sababu umeaminika sana. Baba wa mbinguni, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Naomba uchukue hiyo nafasi uombee watumishi wa Mungu, ombea watumishi wa Mungu. Umeona hawajaanza kujichafua leo, hata hiyo ilikuwa ni miaka ya zamani. Imagine hata Yesu hakuwa amezaliwa, lakini Yoshua alikuwa amejichafua na alikuwa kuhani mkuu.
Nani alikuwa anatoa dhabihu? Nani alikuwa anaombea watu wa Mungu? Nani alikuwa anawasimamia mbele za Mungu? Nani alikuwa anawatetea kama Yoshua kona nguo chafu? Oh my God, there is some altars, oh God, ambao watumishi wamejichafua, ambao watumishi wametoka kwenye chiko Jehova, wametoka Bwana wa mabwana. Mungu wetu, hawafanyi kazi yako tena, hawatetei watu wako tena, hawaombei watu wako tena, hawatoi dhabihu tena. Lakini mchana wa leo uliyemrejesha Yoshua, ninaomba uwarejeshe na uwarejeshe neema, uwarejeshe kibali, uwarejeshe nguvu in the name of Jesus. My Father, my Lord, I have my sons and daughters ambao walijichafua wakatoka ndani ya salvation, wakatoka ndani ya imani. I call them back in the name of Jesus. I call them back unto you, Lord, in the mighty name of Jesus. Wacha waokoke Bwana, wacha wakurudie, wacha waziache dhambi zao, wacha wauache uovu wao in the name of Jesus. I go back to the service in the mighty name of Jesus. I call them back to the service. Let them come and serve you, Lord, in the mighty name of Jesus. Deliver them, Jehovah God. Forgive them, my Father, in the name of Jesus. Waoshe kwa damu ya mwanao, wafanyie upya mioyo yao, wafanyie upya mawazo yao, wafanyie upya miili yao in the name of Jesus. Wamejichafua kwa ulevi, wamejichafua kwa uzinzi, wamejichafua Bwana kwa matendo yasiyofaa, lakini my God, I call them back. Damu ya Kristo na ikawatakaze na iwaoshe. Damu ya Yesu Kristo na ifanye kazi juu yao, juu ya miili yao iliyochafuliwa, juu ya mawazo yao, juu ya mioyo yao. I call them back to salvation in the mighty name of Jesus, wherever they are, in the name of Jesus. Wacha wasiendelee na dhambi zao, wacha wasiendelee na uovu wao, wacha wasiendelee na hizo tabia, wacha wasiendelee Bwana. Ninawaita back to the salvation in the mighty name of Jesus. Lord God of Israel, I want to thank you. I glorify your holy name and I bless your holy name. You are good, Lord. Baba, unawapenda hata kama tuliwachukia. Baba, unawapenda hata kama tuliwatenga. Baba, unawapenda hata kama tuliwatupilia. Baba, unawapenda. I call them back to the ministry, Lord, in the mighty name of Jesus. This is your house. Save them, Jehovah God. Deliver them, O God, in the mighty name of Jesus. Shakarabaganda riete riedaria zeketai Bishekete rima zekayanda kiarima sherina mozai bisheke bilebi baguna pikerererere boseteye adrina gandara baburi na wazekea laipaya kurina mazaya. Father Lord, we call them back to the salvation. We call them back to your service, Lord. In the name of Jesus. Mashirahina Shiriba Roko Sontiri Baba Baba Zaria. Naweza, naweza Bwana, naweza, naweza Bwana, naweza, naweza Bwana, unaweza Bwana. Thank you, Lord Jesus.
Naomba nikamuite mtumishi wa Mungu Reverend Irene aweze kuombea hiyo mioyo irejee ndani ya uwepo wa Bwana. Tunaweza kuwa tuko na bishop mahali amevunjika moyo, amejichafua. Nani atakayetoa dhabihu katika yale madhabahu? Tunaomba Mungu aliyemhurumia Yoshua, wakati Reverend Irene anaombea hii mioyo, i come back to the Lord, ioshwe, ielewe dhambi zake na itubu, Mungu akawarejeshe na akatukumbuke siku moja, kwa sababu ya hili ombi ambalo tutaombea akina Yoshua, makuhani wakuu waliojichafua, makuhani wakuu waliochafua viremba vyao, makuhani wakuu waliochafua nguo zao, vile Mungu alifanya na Yoshua akaweze kufanya na wao. Karibu Reverend Irene kaweze kuombea hii mioyo ikarejee katika ufalme wa Mungu. Oh, shalalalalala.
Bwana Yesu asifiwe. Ninajua hili ni neno la Mungu, rhema word ya Mungu, kwa sababu Mungu amekuwa akininenea through this same word, na hata ananiletea watu ama watumishi wa Mungu kadhaa, ananiambia huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi, na nimekuwa niki intercede kulingana na vile nasikia Roho wa Mungu ananiongoza. So wacha tuwaombee hawa watumishi wa Mungu, kwa maana sio upendo, mapenzi ya Mungu ya kwamba wote wapotee. Na nimekuwa nikiambia Mungu, hawa wakipoteza njia, hawa wote ambao umeweka chini yao wataelekea wapi? Watafanya nini? Hebu tuombe. Haleluya, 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 haleluya. O reba shanda raba karabaganda sandala bakore bagante reba sorobogonta reba babo shakana maganda raba kutara maganda reka damakuri magande reba soko ramaganta ribazika sheka damalaga ni makontere rebasaya rakadiba konto robo shere baganta rabasai. Oh Jehovah Father God Almighty, tunaleta mbele zako watumishi wako Bwana. Baba, unawajua na majina yao, unawajua kazi ambao uliwateua wafanye Bwana. Baba, tunanyenyekea mbele zako kwa maana ya wale wamechafua nguo zao, katika jina la Yesu Kristo tunatubu dhambi zao Bwana, tunatubu katika jina la Yesu. Tunatubu Baba katika jina la Yesu. Tunatubu Baba katika jina la Yesu. Tunakuomba Baba, rehema zako, fadhili zako, wema wako, upendo wako juu yao Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Father, we lift up the bishops, the archbishops, the bishops katika jina la Yesu Kristo. Tunawapatiana mikononi mwako Baba, ukawatakase Bwana, watoe mavazi machafu Baba, na ukawavishe mavazi Bwana kulingana na mapenzi yako, in the name of Jesus, ili wakaweze Baba kuwatumikia na kuwahudumia watu wako Baba, katika jina la Yesu. We pray for the restoration of the Church of Jesus Christ in the name of the Lord Jesus. They are the leaders of the church. They are the leaders of the church. My Father, we plead your mercy. We plead your mercy. We plead your mercy and your grace over them, my God, in the name of the Lord Jesus Christ. We pray for every pastor in the name of the Lord Jesus Christ. Yeyote amejichanganisha Baba, yeyote ametoka out of position, yeyote ambaye hatendi mapenzi yako, tunawaombea leo Baba, katika jina la Yesu, ya kwamba Baba utawahurumia.
Utawatakasa, utawavisha Bwana mavazi mapya Bwana, utawarejesha Jehovah God back into your presence. Oh God, because of your mercy, you will sanctify them, you will consecrate them back to you, my God, in the name of the Lord Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaombea kila apostle, tunaombea kila teacher of the word, tunaombea every prophet, my Father, in the name of the Lord Jesus. My God, the ministry of the prophet imewekwa uchafu, imewekwa uchafu. Baba, tunatubu dhambi hizo Baba, katika jina la Yesu Kristo. Rekadabagantorobosai. We are praying, my God, from every prophet, for every prophet, for every prophet, that God Almighty, those who have gone astray, they'll be restored back to you. They'll be restored back to you in the name of Jesus. Let your grace and mercy, let your grace and mercy come upon every prophet in the church of Jesus Christ in Kenya, my Father. Rekadabagandoroboshaya, rekadebalabagandaribasa, mekadabagantorobosika. Tunakataa Baba, tunakataa manabii kutumiwa vibaya. My God, jina la Bwana manabii kuharibiwa Bwana, kwa maana kuna wale Bwana wanatenda mapenzi yako. Tunaomba Baba, kwa wale Bwana wametoka kwa njia, uwarejeshe Baba, uwatakase Mungu wa Israeli, uwavalishe mavazi mapya Baba, katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we pray for the servants of God. My Father, in whatever capacity, wale wote wanatumikia katika kanisa la Yesu Kristo, tunawakabidhi mikononi mwako Jehova, tukikuomba Mungu wa Israeli, turehemu, turehemu Bwana, tusafishe, tutakase Bwana, mahali Bwana tumetoka katika mapito yako, tunaomba tutakaswe Baba, tunaomba tutakaswe katika jina la Yesu, tunaomba tutakaswe Baba wa mbinguni, in the mighty name of the Lord Jesus. Kama Zekaria Baba, tuvalishe mavazi mapya, tuvalishe mavazi mapya, tuvalishe mavazi mapya, tupatie neema na nguvu za kusimama tena na kutenda mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Oh, Rabashandari Bazai, to the Church of Jesus Christ in the nation of Kenya, let your good hand of mercy and grace rest upon us, O God. Cleanse us, my Father. Sanctify us, my God. Consecrate us back to you in the name of the Lord Jesus, that we may serve our purpose in the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Father, we receive the grace. We receive the mercy. We receive your goodness. We receive the strength again. We receive the power once again to be able to stand and to do that which is pleasing in your sight. In the name of the Lord Jesus Christ. Baba, tunakushukuru kwa maana tunajua neno lako haliwezi kukuja bure Bwana. Neno lako utalifuata na utatimiza Bwana juu ya kanisa lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa maana tunajua umetusikia, na Baba yetu wa mbinguni, tutaanza kuona mabadiliko Katika kanisa la Yesu Kristo ndani ya nchi hii ya Kenya, in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Thank you, Father. Oshakadabagarama. Heshakadabagande. Herabagantorobosi. Irababokana maganda. Heshekede magando robosi. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. I am cleansing my church. Ninatakasa kanisa. Ninatakasa kanisa. Vidole imenyoshwa kwa madhabahu. Mengi yamenenwa, lakini kwa sababu ya jina langu, kwa sababu ya utakatifu na utukufu wangu, nitatakasa wengi na nitawarejesha kwangu katika uwepo wangu, ili wakaweze kufanya kazi yangu kulingana na mapenzi yangu. Kutoka hapa madhabahu haya, nimeachilia uwepo wangu, nimeachilia nguvu zangu zipenye katika madhabahu, zipenye kwa watumishi wote, wakaanze kubadilika katika uwepo na nguvu zangu. Nitawarejesha, nitawarejesha, kwa maana nimenena juu ya nchi hii, nikanena juu ya kanisa langu, ya kwamba kuna uwepo mkubwa utatoka katika nchi hii na utaelekea nchi nyingi, ili kuwe na mabadiliko na wengi wasimame. Lakini ninaanza hapa, ninaanza hapa kwa madhabahu, kwa madhabahu ninaanza kutakasa, ninaanza kutakasa, ninaanza kutakasa. Nimeachilia nguvu, nimeachilia uwepo. Rekadobosandariaba ishorobagante indorobokosheka rakante herabakuta dimase intorobosheka dabagande rekadabagante rebasa. I have released my mercy and my grace, my mercy and my grace, my mercy and my grace to cleanse the church, to cleanse the leadership in the church of Jesus Christ. Sheke de balagada. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba. We agree with heaven. We agree with heaven that God Almighty, the church in Kenya shall be cleansed. The church in Kenya shall be restored. The church in Kenya shall be consecrated and sanctified once again, and they will stand in righteousness and holiness for the glory of your holy name. Eka. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Zekaria alimtetea Yeshua, akasema mweke hata turban. Apart from nguo tu mweke turban ya salvation na utakatifu tena. Sisi ni wachache, lakini tunasimama kama Zekaria. Tunatetea kanisa la Yesu Kristo nchini Kenya, tunawatetea Baba. Tunanena mercy that God, you will clothe us once again with a clean turban and robes of righteousness and holiness for the glory and honor of your holy name. We worship you, Father. We bless you. We give you glory and honor in Jesus' mighty name. Amen.
Thank you Jesus. Tumpe Yesu makofi mazuri kabisa. Thank you Lord Jesus. Father, we praise you. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya urejesho unaofanya kwa kanisa lako, tunasema ni asante. Bwana wa mbinguni, kama Samsoni angelikuwa na waombezi, roho ya Delaila haigemshinda na Israeli wangeendelea kupata ushindi kumpitia Samsoni. Leo tumekataa kila roho ambayo inawafamia watumishi wako, ambao wamekuwa msaada kwa nyumba yako, ambao wamekuwa msaada kwa nchi yetu. Baba, hiyo roho tumeipinga leo na kukubaliana ya kwamba Mfalme, kama vile umesema kuna urejesho, rejesha maisha ya wote na uwarejeshe kwenye huduma na kwa kazi yako. Hao manabii watabiri tena, hao watumishi watumike tena, na roho yote ya uovu na kujichafua ikaweze kushindwa kwa jina takatifu la mwanao. Wabariki watumishi hawa wote walio hapa siku ya leo kwa ajili ya kusimama na kanisa la Jehova katika nchi hii na pote katika ulimwengu mzima. Baba, tutende mema, na ni kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Makofi kwa Yesu. Amen. Amen. Bwana wabariki. Tufike hapo.